Yesu makofi. Na uliokaa usimame. Sema katika jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya siku ya leo. Umetupa neema, umenipa kibali juu ya maisha yangu. Nimefika mahali hapa siku ya leo tarehe 25 mwezi wa 12 ambao ni Christmas, kumbukizi ya kuzaliwa kwako Yesu. Ninakushukuru kwa kuniheshimu, ninakushukuru kwa kunitetea, ninakushukuru kwa kuniamsha salama, ninakushukuru kwa kila kitu ambacho nakifanya juu ya maisha yangu. Piga makofi, mwambie Mungu asante. Ninakushukuru kwa neema na rehema zako. Asante kwa uzuri wako juu ya maisha yangu. Asante kwa kibali chako e Bwana. Niseme nini mbele zako Mfalme? Ninakushukuru, ninakuinua, ninakutukuza Baba. Hakuna mwenye neema kama wewe, hakuna mwenye upendo kama wewe, hakuna mwenye fadhili nzuri kama wewe. Yesu, ninakushukuru kwa kunilinda, kwa kunipa afya njema, kwa kuniepusha na kila roho za ajali na kuniepusha na kila roho za mauti. Niseme nini mbele zako Baba? Ninalitukuza na kuliazimisha jina lako. Pokea sifa, pokea utukufu. Ninasema asante kwa ajili ya siku ya leo, maana wewe ni Mungu usiyeshindwa, maana wewe ni Mungu unayeniwazia mema kila siku, kila saa, kila dakika, kila sekunde. Umekuwa mwaminifu kwangu Baba. Ninakushukuru, ninakuinua, ninalitukuza jina lako Mfalme. Raba shanta raba koria masaya. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya wazazi wangu, kwa ajili ya baba yangu na mama yangu. Ninasema asante kwa ajili ya maisha yao. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya mume wangu. Ninakushukuru Baba kwa ajili ya watoto wangu. Ninakushukuru juu ya Emmanuel, ninakushukuru juu ya Lina. Ninasema asante kwa sababu umefanyika kuwa baraka juu ya familia hii. Baba, ninakushukuru, ninakuinua kwa ajili ya maisha yao. Uinuliwe Baba, utukuzwe Mfalme. Raba shanta rama koria masaya. Baba, ninalitukuza na kuliazimisha jina lako siku ya leo. Baba, peke yako unatosha. Siku ya leo Baba, peke yako una nguvu. Niseme nini mbele zako Yawe? Raba shanta rama koria masaya. Mungu, ninakushukuru, ninakuinua e Bwana. Siku ya leo umetupa pumzi ya uhai ili tuweze kuliazimisha jina lako na kulitukuza wewe peke yako. Ninasema asante Baba. Kulala kwetu na kuamka kwetu ni zawadi tosha Baba. Ninakushukuru Mfalme. Rama shanta raba koria masaya. Palm Church, tuende mbele za Mungu tukaombe rehema na toba kwa kote ambapo tumemkosea Mungu. Sema katika jina la Yesu. Ee Mungu wa mbinguni, ninasogelea kiti chako cha rehema. Ninaomba unisamehe, ninaomba unioshe kwa damu ya Yesu. Gairi hasira yako juu ya maisha yangu, ukanifute kwenye kitabu cha hukumu, ukaniandike kwenye kitabu cha uzima. Yesu Kristo, ninaomba rehema, rehema juu ya familia yangu, rehema juu ya ndugu zangu, rehema juu ya mama yangu, rehema juu ya baba yangu, rehema juu ya taifa hili, rehema juu ya ardhi ya mahali hapa, rehema zako e Baba juu ya anga mahali hapa. Mungu, tunaomba rehema siku ya leo Bwana, ukatusamee, ukatuoshe Baba kwa damu ya Yesu Kristo. Gairi hasira yako juu ya maisha yangu. Ninaomba rehema siku ya leo Baba, unapodhuru wengine usinipite Yesu. Ni kweli kuna mahali ambapo nimekukosea, nimeenda kinyume na wewe. Ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe, ninaomba unioshe kwa damu ya Yesu. Gairi hasira yako juu ya maisha yangu. Rehema Bwana, rehema, ninaitia rehema siku ya leo Baba, unirehemu, unisamehe, unitakase kwa damu ya Yesu, maana peke yako wewe ni mwingi wa rehema, maana peke yako wewe ni mwingi wa huruma. Bwana rehema, ninaitia rehema juu ya moyo wangu, ninaitia rehema juu ya familia yangu, ninaitia rehema juu ya taifa langu, ninaitia rehema juu ya madhabahu hii, ninaitia rehema Bwana Yesu, turehemu Yesu, tuoshe kwa damu ya Yesu, utusafishe Baba, ukatukubali Baba. Siku ya leo unapodhuru wengine usitupite Yesu, tunakuja mbele zako Bwana, uturehemu, ututakase. Tazama Mungu, wazazi wangu walienda kwa waganga, walimwaga damu isiyokuwa na hatia. Ni kweli walikuwa wanatambika mizimu, ni kweli walikuwa wanamwaga damu isiyokuwa na hatia, ni kweli waliosindikiza wengine kwenda kutoa mimba, ni kweli waume zetu wengine walikataa watoto wao. Mungu, Ninaomba rehema, ninaomba rehema zako Yesu, ukatuoshe, ukatusamehe, ukatukubali tena siku ya leo, asubuhi ya leo Baba, ukatukubali siku ya leo, kumbukizi yako e Bwana, ukatukubali sawasawa na neema yako na nguvu zako. Tunajua hatuwezi bila wewe Bwana, tunaomba ukatusamehe, tunaomba ukatuoshe, tunaomba ukatukubali. Rehema Bwana, rehema, ninaitia rehema zako siku ya leo. Rama shanta rabakaya. Yesu turehemu, Yesu tusamehe, Yesu katukubali, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Sema katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninaitia nguvu zako, neema yako ikashuke ndani ya maisha yangu, ukanisaidie. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ukanijaze uwepo wako mahali hapa. Ninahitaji uwepo wako Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, unijaze Baba, uniongoze Baba kwa ajili ya siku ya leo. Piga makofi, mwambie Roho Bwana, shuka, ingia ndani yangu, nisaidie Bwana, nisaidie siku ya leo, nijaze uwepo wako, jaza uwepo wako ndani yangu, uniongoze katika ibada ya leo. Niko tayari kusikia kile ambacho umekiandaa siku ya leo. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nijaze Bwana, nijaze Bwana, nijaze Bwana, nijaze Bwana, uwepo wako, nguvu zako, mamlaka yako, katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nina haja na wewe. Roho Bwana, nina kiu na wewe, nijaze Bwana, nifundishe Bwana. Oramashanta rabakaya. Roho Bwana, ingia ndani yangu, nisaidie Bwana wa majeshi, nisaidie Bwana wa mabwana, nisaidie Simba wa kabila la Yuda, nisaidie jemedali wa vita, nisaidie siku ya leo. Sina Mungu mwingine zaidi yako. Ninatamani kukusikia, ninatamani kukuona, natamani kuona neema yako, natamani kuona nguvu zako zikitembea nasi siku ya leo. Roho Mtakatifu, ingia ndani yetu, tawala fikra zetu, tawala mawazo yetu, katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Sema katika jina la Yesu tunasafisha anga kwa damu ya Yesu. Anga ya kwanza, anga ya pili, anga ya tatu, anga ya nne. Tunatawala na kumiliki anga ya mahali hapa kwa jina la Yesu. Tawala na kumiliki, piga makofi yako. Tawala na kumiliki anga ya siku ya leo, anga ya baraka, anga ya ushindi, anga ya sherehe hii katika jina la Yesu. Tawala, tawala, tawala na kumiliki anga ya mahali hapa kwa jina la Yesu. Tawala, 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 tawala. Safisha, amuru kila nguvu za giza iliyojidhihirisha mahali hapa kinyume na mapenzi ya Mungu, kinyume na matakwa ya Mungu, acha yaharibiwe leo katika jina la Yesu. Kila mipango miovu acha ikamate moto, acha iharibiwe. Kila roho za chuki, kila roho za wivu zilizoinuka juu yetu, acha ziharibiwe. Kila jicho baya ambayo limetazama na kunung'unika ndani ya nafsi yake na kuwaza mabaya, acha iharibiwe kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Anayeomba mabaya dhidi yangu, dhidi ya watoto wangu, dhidi ya mume wangu, acha hayo mabaya yamrudie mwenyewe katika jina la Yesu. Kila aibu ambayo adui ameiandaa, acha iharibike, acha iharibike, acha iharibike, acha iharibike, acha iharibike kwa jina la Yesu. Tunafuta kila maneno, kila matamshi mabaya yaliyotamkwa kinyume na sherehe ya leo, kinyume na siku ya leo, kinyume na maisha yangu, kinyume na taifa langu, kinyume na sherehe ya leo, acha iharibiwe, acha iharibiwe kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Acha anga ya kwanza iwe wazi, anga ya pili iwe wazi, anga ya tatu iwe wazi, anga ya nne iwe wazi, anga ya tano iwe wazi, anga ya sita iwe wazi, anga ya saba iwe wazi, katika jina la Yesu Kristo. Fahamu Church, mchapie Yesu makofi, mchapie Bwana Yesu makofi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mshangilie Mwokozi, mshangilie Yesu ambaye leo tunakumbuka kumbukumbu yake ya kuzaliwa. Leo ni Christmas, siku ya shangwe, siku ya furaha. Mpigie Bwana Yesu makofi. Mpigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku njema ambayo tena tumeweza kukutana mbele za Mungu kuweza kufurahia siku hii takatifu, siku muhimu sana.
Katika maisha ya Mkristo, katika siku ambayo ni kuu, ambayo kila Mkristo anatakiwa aweze kuichukua na kuiweka moyoni mwake na kuifurahia na kuisherekea katika wokovu wake, ni siku hii ya leo ya Christmas, ambapo Kristo Yesu ambaye ndiye Mwokozi siku ya leo amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigie Bwana Yesu makofi. Mshangilie Bwana Yesu. Leo tutaenda kujifunza maana halisi kwa kuzaliwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, somo la leo ni maana halisi ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Maana leo ni maana ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
Tutaona somo hili tulilianza tangu jana katika ibada ya Jumatano, na tuliona maana ya Christmas, maana halisi ya Christmas. Tulijifunza Christmas maana yake ni nini kwa Kristo. Sasa leo tunaenda kuona uhalisia wa kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Uhalisia ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo, yaani maana halisi ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tukasome kitabu cha Isaya 9:6. Tukasome kitabu cha Isaya 9:6. Tutasoma kitabu cha Isaya 6:9 na tutasoma kitabu cha Luka 2:10 mpaka 11. Isaya 9:6 inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulijifunza kwamba Christmas sio tukio la kawaida, yaani tukio la kijamii kama sherehe zingine zote ambazo zinafanyika. Tulijifunza ya kwamba Christmas sio sherehe kama birthday ya kawaida, sio sherehe kama nini ambayo unaifanya na kusherekea. Ni ukumbusho wa kuzaliwa kwa Mwokozi wa ulimwengu. Na tuliona Christmas ikiwa ni ukumbusho wa kuzaliwa kwa Mwokozi wa ulimwengu, basi ni majira halisi ya Mkristo kufanyaje? Kujitafakari. Ni majira halisi ya kufanyaje? Ya kutafakari. Kutafakari kitu gani? Kutafakari mahusiano yako wewe na agano ambalo Bwana aliliacha, agano ambalo lilianza pale tu Kristo alipofanyaje? Alipozaliwa kwa mara ya kwanza, alipokuja katika ujio wa Kristo, ujio wa kwanza wa Kristo. Agano lile lililoachwa ambalo sasa ni agano jipya kwako wewe unalitafakari. Je, ninatembea na kulitunza lile agano? Ninatembea katika njia na sheria zilizoko katika lile agano? Ninalitunza lile agano moyoni mwangu? Na endapo Kristo atakaporudi kwa mara ya pili, atakuta imani kwangu? Kwa maana halisi ya Christmas ni ukumbusho wa kuzaliwa kwa Mwokozi wa ulimwengu. Kuzaliwa kwake kulikuwa ni ujio wa kutimiliza nini? Agano la kale. Sababu yeye Kristo mwenyewe alisema sikuja kulitengua bali kulifanyaje? Kulitimiza.
Na moja ya ahadi ya Agano la Kale lilikuwa ni kumleta nani? Ahadi ya Mungu ilikuwa ni kumleta Mwokozi ambaye ndiye atakayekomboa wana wa Mungu katika nini? Katika ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Na katika Agano Jipya ahadi imeboreshwa zaidi ya kwamba ni kuurithi nini? Uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukiangalia katika kitabu cha Isaya ambacho tumetoka kusoma, tunaona namna gani Mungu akitangaza kwa mwanadamu kuwa tumaini limefanyaje? Limezaliwa. Ni tangazo la Mungu kwa mwanadamu ya kuwa tumaini limefanyaje? Limezaliwa. Na hiyo ndo maana ya Christmas. Tunapokutana na kipindi cha Christmas, tunakutana na ukumbusho, kumbukumbu ya kwamba tumaini limefanyaje? Limezaliwa. Naye ndiye Kristo Yesu ambaye ndiye Baba na Mwokozi, ndiye tumaini la maisha yetu kama wafuasi wake. Bwana Yesu asifiwe. Na kama tumaini linakuwa limezaliwa, ni tumaini katika nyanja zote. Ni tumaini katika uchumi wako, katika afya yako. Ni tumaini katika nini? Furaha yako, katika ushirika wako na Mungu, kwamba tumaini jipya limefanyaje? Limezaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kuweza sasa kufurahia na kumsifu Bwana ya kwamba hakika tumaini limefanyaje? Limezaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Bwana Yesu makofi. Kwa tunapoendelea na kusherekea siku hii ya Christmas, kama ambavyo leo wana wa ufalme duniani kote watasherekea, watamsifu Bwana, watamchezea, watamshangilia, watafurahia uzao wa Mwokozi, watafurahia uzao wa nuru, watafurahia uzao wa tumaini jipya, watakula na kufurahi na kufanya sherehe, kwa sababu tumaini jipya limefanyaje? Limezaliwa. Na kwamba kuanzia sasa una uhakika kwamba maisha yako hayatakuwa kama yalivyopita. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanaamini hivyo? Kwamba uzao, ujio wa Kristo katika kumbukumbu ya siku ya leo ya kuzaliwa kwake, kwamba tumaini kuu limezaliwa juu ya maisha yako. Kama unaamini hivyo, mshangilie Yesu. Mshangilie Mungu. Kwa hiyo ikiwa ni kumbukumbu katika uhalisia, sio leo kwamba Yesu ndo alizaliwa, hapana, ni tunakumbuka, ni kumbukumbu, ni alama ya ukumbusho. Bwana Yesu asifiwe. Ni alama nini? Ya ukumbusho, na ni tangazo la Mungu kwa wana wake, kwa watoto wake, kwa wale watembeao na kulitunza agano, kwa wale waishio katika njia na sheria za nani? Za Mungu, kwa wale ambao wapo katika tumaini wakitegemea na kujua kwamba unabii wa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa mara ya pili unafanyaje? Unaenda kutimia. Kwa sababu Agano Jipya limebeba mambo makuu mangapi? Mawili. Limebeba sheria za Kristo Na limebeba unabii wa ujio wa mara ya pili wa Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sababu kupitia yeye amesema, nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, naye yupo akituandalia makazi, ili tamaa yake ya kuwa pamoja nasi katika ufalme wa Mungu uweze kufanyaje? Kutimia. Anasema mahali nilipo nanyi muwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujio wake wa mara ya pili ni moja pia kumbukizi ya siku hii ya Christmas, kwamba Kristo Yesu kama alikuja katika ujio wa kwanza, basi hakika hata unabii wa ujio wa mara ya pili utafanyaje? Utatimia. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Bwana Yesu makofi. Kwa hiyo leo wana wa ufalme duniani kote wanakaa na kutafakari mahusiano yao na Bwana, mahusiano yao na Kristo, mahusiano yao na lile agano. Je, matendo yako yanaenenda sawa sawa na agano? Je, mienendo yako iko sambamba na nini? Na lile agano? Kwa hiyo unapokaa na kufurahia na kusherekea, moyoni unakuwa na uhakika ya kwamba agano nimeweza kulitunza, na kwamba pale atakapokuja kwa mara ya pili atakuta nini? Atakuta imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Bwana Yesu makofi. Mshangilie Bwana Yesu. Tukasome kitabu cha Luka, Luka 2:10 mpaka 11. Kitabu cha Luka 2:10 mpaka 11. Nitasoma. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Nawaletea nini? Habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Malaika wanaotembea katika madhabahu hii, wanaohudumu katika madhabahu hii, ambao wamepewa jukumu la kutunza madhabahu hii ya Palm Church, leo wanaachilia taarifa njema juu ya maisha yako ya kwamba hakika tumaini jipya, Mwokozi amezaliwa katikati yenu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Katikati ya mji wa Palm Church amezaliwa nani? Mwokozi. Katikati ya mji ya familia yako, sema katikati ya mji, taja familia yako, taja ukoo wako.
Katikati ya mji,
Katikati ya mji, taja familia yako.
katikati ya mji ya familia yangu,
Katikati ya mji wa afya yangu amezaliwa nani? Mwokozi. Katikati ya mji wa uchumi wangu amezaliwa nani?
Mwokozi.
Mwokozi. Katikati ya mji, sijui mnaelewa?
Naelewa.
Maana sioni mtu anakiri, nakiri mwenyewe. Mimi nabarikiwa. Niwe kama unakaa kimya, hutaki kupokea baraka hizi, sijui.
Taja mji wenu kwa jina la
Taja mji, taja eneo. Hapa tunaambiwa katikati ya mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi ambaye ndiye Kristo Bwana.
Mwokozi.
Sasa taja kwako, Hapa ni malaika alikuwa anawaletea habari njema mamajusi na wachungaji. Kipindi kile Kristo Yesu amezaliwa Bethlehem, katika mji wa Daudi. Sawa? Si mnajua kwamba katika mji wa Daudi ndipo Kristo alipotokea? Si mnafahamu?
Ndio.
Au hamfahamu?
Tunafahamu.
Katika ukoo wa Kristo ni ametokea katika nini? Familia ya Daudi Kristo. Nenda kasome Mathayo 1:1. Kasome ukoo wa nani? Ukoo wa Yesu. Utaona kwamba Yesu ametoka katika uzao wa nani? Wa Daudi. Katika mji wa nani? Wa Daudi. Ushaona eh? Itaanza katika Abraham mpaka utakuja katika uzao wa nani? Katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kiri kinywani mwako, moyoni mwako kwamba katikati ya mji wa chochote unachotaka, iwe ni uchumi, iwe ni biashara, iwe ni familia, kwamba leo Kristo Yesu amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe.
Sema katikati ya mji
Katikati ya
wa uchumi wangu
uchumi wangu
Kristo Yesu leo amezaliwa. Katikati ya mji wa biashara yangu Kristo Yesu leo amezaliwa. Katikati ya mji wa Palm Church Kristo Yesu leo amezaliwa. Katikati ya mji wa Dar es Salaam Kristo Yesu leo amezaliwa. Haya, fanya ombi sasa. Taja miji yote ambayo kwako, mji wa afya yako, mji wa wowote, katikati ya mji wa ndoa yako, taja katikati ya mji ya familia yako, yoyo, popote, mji wowote kwako ule ni mji. Katika ulimwengu wa roho ule ni mji, na ndio maana kama ni afya inaweza kuvamiwa, ni eneo maalum. Kama ni uchumi unaweza ukavamiwa, kwa sababu ni mji katika ulimwengu wa roho. Kama ni watoto wanaweza wakavamiwa, kwa sababu uzao wako ni mji. Sema, katikati ya mji wa uzao wangu Kristo amezaliwa. Ni mpaka Mwokozi azaliwe katikati ya mji wako ndipo ukombozi utakapofanya, utakapodhihirika. Ndipo nini? Ukombozi utakapodhihirika. Mpaka Kristo azaliwe katika huo mji husika, ndipo ukombozi utafanya utadhihirika. Ndipo ukombozi utadhihirika. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Bwana Yesu makofi. Sababu za kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Sababu ya kwanza unaweza kaandika. Hizi sababu ni muhimu sana. Umeshajua maana ya Christmas, si ndio? Kwamba ni ukumbusho wa kuzaliwa kwa Mwokozi wa ulimwengu. Ni majira ya kutafakari mahusiano yako wewe na nani? Na Mungu. Ni majira ya kulitafakari lile agano. Bwana Yesu asifiwe. Ambalo linatakiwa litunzwe ndani ya mioyo yetu, na ndipo Kristo atakapokuja aweze kukuta ile imani. Imani ni kule kulitunza agano ndani ya nini? Ndani ya mioyo yetu, kuzitunza zile sheria ndani ya mioyo yetu, kutunza ule unabii wa ujio wake wa pili, wa mara ya pili wa Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa tukaangalia sababu za kuzaliwa kwake. Ni kwa sababu gani Kristo alizaliwa? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani Kristo alizaliwa? Sababu ya kwanza, andika, kuokoa wanadamu kutoka katika dhambi.
Kuokoa wanadamu kutoka katika dhambi. Kuokoa wanadamu kutoka katika dhambi. Soma Mathayo 1:21. Mathayo 1:21. Naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Mathayo 1 mstari ule 21 unasema, naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Kwa sababu ya kwanza ni sababu ya kuokoa wanadamu kutoka katika nini? Kutoka katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya pili ni kuwa nuru kwa waliokaa gizani. Andika, kuwa nuru kwa waliokaa gizani. Tukasome kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana, Yohana 1:4 mpaka 5. Yohana 1. Naye nuru iling'aa, nalo giza halikuweza kufanyaje?
Gizani.
Kukaa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Maana yake ni kwamba watu walikuwa nini? Katika giza, katika kifungo, katika mateso, katika tabu, katika dhambi, katika shida, katika kuhangaika. Watu walikuwa katika nini? Giza. Giza hapa inaashiria mateso. Walikuwa nje ya mapenzi ya Mungu, walikuwa katika mkandamizo, wakikandamizwa na hila za adui, wakiwa katika kifungo, katika utumwa, wakitumikishwa na nini? Na matendo ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 5, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nuru ya Kristo itakapokujia, itakapong'aa juu ya maisha yako, maana yake Mwokozi anapozaliwa siku ya leo, nuru yake inafanyaje? Inang'aa. Maana yake kwamba unakuwa umekombolewa, unakuwa umeokolewa kutoka katika kifungo cha giza. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya tatu ni kufunua upendo wa Mungu kwa dunia. Tutasoma kitabu hicho cha Yohana 3 mstari ule wa 16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Kufunua upendo wa Mungu kwa dunia. Unaona ni namna gani Mungu ameupenda, anavyowapenda nini wanadamu. Ni namna gani pendo la Mungu lilivyokuu hata kumtoa mwana wake wa pekee, mwanaye wa pekee kwa ajili ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Bwana Yesu makofi. Ukiona neno, nishafundisha, ukiona neno umelelewa, unamshangilia nani?
Kanisani ni sehemu ya furaha, ni sehemu ya kusikiza neno, ya kuhuishwa. Kuhuishwa ni kufanyika kuwa upya. Bwana Yesu asifiwe. Kanisani sio sehemu ya kuja na kustaajabu, kubaki na mshangao. Ni sehemu ya kuja kufanyaje? Kufurahi. Sawa? Unafurahi kwa kumchezea, unafurahi kwa kulishwa nini? Neno. Kwa sababu ufunuo umefunuliwa juu ya maisha yako, nuru imeingia kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama unaona kwamba hili neno kwangu linanifanya, linanichoma, vile linapokuchoma ndio inaunguza ile dhambi, inaunguza kile kitanzi. Bwana Yesu asifiwe. Inaunguza kile kitanzi. Ni heri yule ajuae kweli, kwa sababu kuanzia hapo atatembea katika njia nini? Sahihi, njia salama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukiona neno limekuja limekugusa, unampigia shangwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao wamekomaa kwenye wokovu, saa nyingine anatoka anaenda anajiungamanisha na nini? Na sadaka madhabahuni. Hizo ni level za ukomavu. Sawa? Hizo level za ukomavu. Ukiona kwamba hili neno hakika ni ufunuo mpya kwangu, au nilikuwa nafahamu lakini nashukuru Mungu amenikumbusha. Lakini ni nini? Lakini ni Mungu amenikumbusha. Hakika unashangilia tena kwa shangwe kuu. Unasimama unasema amen. Unampigia makofi. Sawa? Ehe. Saa ingine unatoka unaenda kujiungamanisha madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Tupo ya sababu ya ngapi?
Ya ilikuwa
Tupo ya ngapi? Ya tatu inasemaje? Kufunua upendo wa Mungu kwa dunia. Na tukaenda kusoma kitabu kile cha Yohana 3:16. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
milele.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo ndio maana Kristo aliuliza, nitakaporudi kwa maana ya pili, kwa mara ya pili, je, nitakuta imani? Je, nitakuta imani? Tunaona katika hii Yohana 16 kwamba kila amwaminie, kila afanyaje, asipotee, bali afanyaje, apate uzima wa milele. Uzima wa milele ni moja ya ahadi iliyoboreshwa katika Agano Jipya. Agano Jipya ni agano lililoboreshwa, ni agano lenye ahadi zilizoboreshwa, ambamo ndani yake uzima wa milele ni nini? Ni moja ya ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya nne ni kuanzisha ufalme wa Mungu duniani. Kuanzisha ufalme wa Mungu duniani. Kuanzisha nini? Ufalme wa Mungu duniani. Sababu za kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni kufanyaje? Kuanzisha ufalme wa Mungu duniani. Tukasome kitabu cha Luka 1:32 mpaka 33. 1:32 mpaka 33. Tunasema huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, Na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Kama Kristo amezaliwa hapa ulimwenguni, maana yake hata ufalme wake utaanzishwa hapa ulimwenguni, hapa duniani. Na ndio moja ya sababu kuu ya kuzaliwa kwake Kristo Yesu, ili ufalme wa Mungu uweze kufanyaje? Kuanzishwa hapa wapi? Hapa duniani. Katika ile sala yetu, sala ya nani? Sala ya Baba, tunasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Ufalme wako ufanyaje? Uje, si ndio? Kwa unapoita ufalme wa Mungu, maana yake ni kwamba tupo katika mchakato wa kuanzisha ufalme wa Mungu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndo sala ya Bwana. Tunauita ufalme wa Mungu hapa duniani, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Ili mapenzi yatimizwe hapa duniani, lazima ufalme wa Mungu ufanyaje? Udhihirishwe hapa wapi? Duniani. Bwana Yesu asifiwe. Hujampigia Bwana Yesu makofi. Hujampigia makofi vizuri. Kama umefurahia ujumbe huu, mshangilie Bwana Yesu. Kwa hiyo Christmas ni ujumbe wa furaha kwa wote, ni ujumbe wa habari njema kwa maskini, wagonjwa, kwa waliokataliwa. Maskini sio maskini wa fedha tu, sio maskini wa nini? Wa fedha. Yule ambaye umemzoea kumwona akitembea barabarani na kuombaomba, au yule ambaye amekosa chakula. Unaweza ukawa ni maskini wa nini? Wa rohoni, kwamba Kristo Yesu katika maisha yako bado hajazaliwa. Lakini Christmas tunaambiwa ni ujumbe wa furaha kwa wote, furaha kwa wote. Kupitia Christmas, hata yule ambaye alikuwa hajui kwamba Kristo leo amezaliwa, yule ni maskini wa nini? Wa rohoni. Nafsi yake bado haijakombolewa, lakini anapopata ule ujumbe wa kwamba Kristo Yesu amezaliwa, basi naye anakuwa katika nafasi ya kupokea ile furaha na kuwa tajiri, kuwa tajiri wa neno, tajiri wa ukombozi. Nafsi yake inakuwa imekombolewa kutoka katika shida na tabu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewa? Sijui tunaelewana? Ni ujumbe unaoleta tumaini jipya ya kwamba Yesu alizaliwa wakati wa giza la kiroho, akawa tumaini jipya kwa Israeli na ulimwengu. Ni ujumbe wa kuleta tumaini jipya. Tumaini gani? Tumaini ya kwamba Yesu alizaliwa wakati wa giza la kiroho. Na ndio maana nakwambia umaskini sio katika umaskini ule ambao unauona katika mwili na nyama, ni umaskini katika ulimwengu wa roho. Umaskini unaoona katika mwili na nyama ni matokeo ya kukosekana kwa jambo katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Ni matokeo ya kwamba Kristo bado hajazaliwa katika eneo fulani kwako, bado hujawa tajiri wa eneo lile.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaambiwa ni tumaini jipya kwamba Kristo alizaliwa wakati wa giza, wakati huu wa giza ambao wewe bado upo gizani. Christmas kwako ni tumaini jipya, ni tumaini jipya ya kwamba Kristo hakika amezaliwa katika nyakati zako za giza, na kwamba sasa amekuwa ni tumaini jipya kwa wana wa Israeli. Wana wa Israeli na ulimwengu. Wana wa Israeli hapa inamaanisha wana wa Mungu, watoto wa Mungu. Amekuwa ni tumaini jipya kwa watoto wa Mungu. Walimwengu ni wale ambao bado hawajampokea nani? Kristo. Nao wao wameletewa tumaini jipya, na ndio maana utaona duniani kote watu wa madhehebu yote nyakati hizi za Christmas shughuli zao zimesimama, wote wanasherehekea Christmas. Awe ni Mkristo, asiwe ni Mkristo, awe ni mpagani au wa dini na dhehebu lolote lile, leo hii kwake yeye ni sherehe kwa zaidi ya 90%. Christmas inasherekewa ulimwenguni kote, kwa sababu hili ni tumaini, ni nyakati ambazo wale waliokuwa katika giza waweze kupokea nini? Nuru. Wale waliokuwa katika nini? Waliokosa tumaini waweze kupokea tumaini jipya. Waliopoteza tumaini waweze kufanyaje? Kupokea tumaini jipya. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Bwana Yesu makofi. Sasa unaitikia vipi wito huu? Unaitikia kwa kumpokea Yesu Kristo kwa imani. Unampokea Yesu Kristo kwa imani, kwa sababu anasema, je, nitakaporudi nitaikuta imani? Usimpokee Yesu Kristo kwa kutamka tu au kwa kuishia kukiri, bali kwa kufanyaje? Kwa imani, kwa kumwamini kwamba yeye ndiye Bwana na Mwokozi, na kuishi katika sheria zake na kuamini ya kwamba hakika atarudi kwa mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa uitikie wito huu kwa kuabudu kama wachungaji na mamajusi. Tuende tukasome kile kitabu cha Mathayo, Mathayo 2 mstari wa 11. Wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu, uvumba na manemane. Wale wachungaji na mamajusi walienda na kumwabudu mfalme, walienda na kumwabudu Kristo, walienda na kumwabudu Mwokozi. Kwa hiyo wito huu unatakiwa uitikie kwa kufanya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuabudu kama mamajusi na wachungaji, kwa kushuhudia kwa wengine habari njema. Na ndio maana tunasema hakuna mlango wa baraka kama mlango wa uinjilishaji, wa kuwashuhudia watu wengine habari njema, kwa sababu unapoenda kushuhudia kwa mwingine unapeleka nini? Habari njema, unaipeleka ile nuru ya Kristo, unaenda kumdhihirisha Kristo katika maisha ya yule mtu. Bwana Yesu asifiwe. Naye anakuwa sehemu ya ujenzi wa ufalme wa Mungu hapa duniani. Unapomkomboa mtu mmoja, mbingu inafanyaje? Inasherekea. Kama wewe unapoenda kusherekea siku ya leo kwa furaha na shangwe, ndivyo hivyo ambapo mbingu inasherekea pale unaposhuhudia kwa mtu mwingine kwa habari njema. Bwana Yesu asifiwe.
Na nilisema milango mingi inafunguka pale unapovuna nafsi. Ukiona umeomba imeshindikana, bado unatembea katika magumu. Ukiona umefanya kila agizo, bado unatembea katika magumu. Wekeza nguvu yako katika nini? Katika kushuhudia habari njema kwa watu wengine, katika kukomboa nafsi, katika kuvuna nafsi, katika kufanya uinjilishaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi. Tunachofundisha hapa ni tunawafundisha kitu ambacho ni moja kwa moja kutoka kwenye nini? Kutoka kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mshukuru Mungu kwamba ameachilia neema katika madhabahu hii, neema ya mafunuo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Neema ya neno la Mungu. Neno la Mungu linafundishwa kwenu katika uwazi na kweli, neno ambalo halijachakachuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vuna nafsi, walete nao pia waweze kufurahia nini? Waweze kufurahia mafundisho ya kweli ya Mungu, waweze kufurahia nini? Wokovu, ukombozi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunafanyaje? Tutaitikia wito huu kwa kutoa sadaka ya shukrani na sadaka ya upendo. Sadaka nini? Ya shukrani na sadaka ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa utaitikia wito kwa namna hiyo, kwa kumpokea Yesu kwa imani, kwa kuabudu kama wachungaji na mamajusi, kwa kushuhudia kwa wengine habari njema, kwa kutoa sadaka ya shukrani na upendo. Sadaka, fumbo ambalo lipo nyuma ya sadaka. Sadaka ni kama sukari ambayo ukimwaga chini, sisimizi anakuja, huwezi kujua kwamba sisimizi wametokea wapi. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanafahamu hivyo? Ukimwaga sukari au chai yenye sukari au kitu chochote chenye sukari kitamu chini, nenda kafanye shughuli zako, ukirudi pale huwezi kujua hao wadudu walitokea wapi, utakuta wamejaa. Ndivyo ilivyo sadaka. Unapopeleka sadaka madhabahuni, wewe nenda kaendelee na shughuli zako, malaika wanakusanyika. Sadaka ni kama sukari ambayo inavuta malaika. Wanapokusanyika eneo lile katika madhabahu pale ulipoachia ile sadaka yako, ile sadaka yako inanena, inasema kile ambacho wewe umefanya, umenena, umesemea kwenye ile sadaka. Unapoenda kutoa sadaka, usitoe sadaka kinywa wazi. Unatoa sadaka ukiwa umetoa neno kwamba Bwana, kwa sadaka hii naomba ukanibariki kwa 1 2 3, ukafanye 1 2 3. Bwana Yesu asifiwe. Nitamalizia somo letu la leo kwa kusema kwamba Christmas ni zaidi ya mapambo na zawadi. Ni zaidi ya nini? Ya mapambo na zawadi. Ni zaidi ya vile unakuta eneo limepambwa. Ni nzuri kupamba sehemu ikapendeza. Ni nzuri kupokea zawadi ya Christmas. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni siku ya sherehe, siku ya kumfurahia Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini ni zaidi ya hapo. Ni tukio la kiroho lenye uzito. Yesu alizaliwa ili afe na afe ili sisi tufanyaje? Tuishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu alizaliwa ili afe na afe ili sisi tufanye tuishi. Leo tunaposherehekea, tumsifu Mungu kwa kutupa zawadi kuu ya uzima wa milele kupitia Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposherehekea, tumshukuru Mungu kwa kutupa zawadi ya nini? Ya uzima wa milele kupitia Yesu Kristo.
Pigie Bwana Yesu makofi. Natamka neema juu ya maisha yako. Kama Kristu alivyozaliwa leo, basi uzao mpya ukainuke juu ya maisha yako, kukawe na uzao mpya juu ya afya yako, kukawe na uzao mpya juu ya wokovu wako, kukawe na uzao mpya juu ya familia yako, kukawe na uzao mpya juu ya chochote, juu ya ukoo wako, juu ya chochote kinachohusiana nawe. Chochote utakachokihitaji siku ya leo, utakachosema kutoka moyoni kupitia imani na kuamini kwamba itaenda kutendeka, basi Bwana ataachilia ile ikawe ni zawadi yako kwa ajili ya siku hii ya leo ya kumbukizi ya kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kapokea uzao mpya. Uzao huu ukawe si tu umeishia rohoni, bali ukadhihirike katika mwili.
Amen.
Mkatembee katika kusudi la Mungu, mkatembee katika utajiri wa Kristo, mkatembee katika wokovu na mkafurahie maisha yenu ya wokovu, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. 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 Amen.
Amen. Shangilie Bwana Yesu. Mungu awabariki. Siku hii ikawe ni siku njema, ikawe ni baraka juu ya maisha yenu. Amina.